Boss,
Kidogo. Kwa upande wa masuala ya kazi, naona kazi sioni ikienda vizuri kwa sababu nikiangalia hizi nyadhifa zenye tunahifadhi hapa kwenye kitabu, naona kazi siku hizi haiko sawa. Unaweza niambia shida ni nini?
ni ukweli hesabu hazingiliani za mwezi huu, kwa hivyo itatulazimu, itabidi tukae chini tuanze kufanya hesabu kwa pamoja, tujue hitilafu inatokea na wapi.
Samahani kidogo Rashi.
Sawa boss.
Naam, hello mama. Naam, nimeamka salama labda wewe. Yeah, naendelea salama, familia yangu pia nayo inapumua, tunahema sote tunashukuru Mungu. Mamangu wa jambo pia naye. Yeah, nimeenda kazi. Haunisumbui hata wewe pia uko na muhimu kwangu. Si nikitoka kazi alafu tutaongea vizuri. Nikuelezee venye tutafanya. Naam, sasa. Rasha, samahani kwa kukatiza maongezi yetu.
Bila samahani boss.
Samahani, kuna meeting mahali nimepata urgent. So ninafaa nifike hapo tuongelee hiyo meeting alafu unaona ikifika jioni utafunga kazi, utahakikisha umefanya mahesabu, alafu kesho utanionyesha hizo hifadhi zote zenye umefanya leo.
Sawa sawa boss, kuwe na shaka juu ya hilo.
So tutapatana kesho asubuhi, nitakuja mapema sana. Kwa hivyo urauke uwahi kazi mapema.
Sawa sawa, inshallah.
Zuu, Zuu, we vipi?
Ah, mama, mbona nishautia? Si niko hapa na kusikia. Sema. Ah,
Umefikiwa kuniambia hivyo mimi? Alafu nikuulize, kwani unajiona nani kwa hii nyumba? Wewe ndio bwana, bibi ama mtoto? Kwa maana tangia asubuhi nimekuona tu ukiwa kwenye simu yako, hakuna kitu unachonisaidia kufanya. Lakini wacha nikuambie, jaribu ufanye makosa upate ujauzito kwa hii boma, utajua mimi ni nani.
Mama, eti mimba? Hata nikishapata mimba, mimba ni yangu au yako? Najua sikuelewi. Hapa ni kwangu au kwako? Utakuwa unanifanyia kazi kwangu? Mama, nimeshachoka na wewe, mimi sikuelewi.
Mwanangu, umefikiwa kuniambia hivyo? Kweli asante ya punda ni mateke. Jinsi mimi nilivyong'ang'ana na nyinyi na tangia ukiwa mdogo, baba yenu akiniacha akiaga, ulikuwa mtoto mdogo sana, na pia umri wangu haukuwa mzuri na sikuwa na kazi ya maana ya kuwajukumikia wewe na ndugu yako. Sijaamini kama wewe waweza kunijibu hivyo.
Ah, mateso mateso, kujifunika hapa inachokesha.
Umefikiwa kunijibu hivyo mwanangu, na jinsi nilivyokubeba miezi 9 kwenye tumbo langu, ni wewe unanisonya. Lakini wacha nikwambie mwanangu, asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu, na ulimwengu ni mwalimu, utakufunza. Itatokea siku ambapo nitakuwa nishaiaga dunia, utakumbuka ulikuwa na mama, lakini sitokuwepo.
Poa sana babe.
Uko poa?
Siko salama.
Mbona uko salama?
Namaanisha babe, mimi si wa umuhimu wowote kwako.
Alafu tena.
Nimekupigia simu tangia saa 10 mpaka saa hii ni saa 12. Ama ina maana kuna mtu mwingine ambaye unamsikiliza sana kuniliko?
Ukiniambia vitu kama hivyo hata mimi nashangaa. Unajua mara nyingi unaambiwa kutenda kosa si kosa bali kurudia kosa ndio kosa. Kama nimekukosea ningeomba unisamee mwanzo na haitajirudia. Unajua wakati mwingine shughuli za kazi nazo ndio maana nimechelewa.
Yaani lazima upange vitu vikuwe sawa kwa kazi mwanzo ndo utoke kazi. Huwezi toka tu hivi, ndio maana nimechelewa, but naomba unisamehe.
Babe, sasa sahii sisi ni watu wakubwa. Nimechoka kukimbizana na manyoka kwa nyasi. Nachohitaji sasa unipeleke nyumbani tuanze ukurasa mpya wa maisha.
Wah, ni kweli chenye unasema tumekuwa watu wakubwa na umri wa kuoa ama kuoleka ukifika, tunapaswa kufanya hilo jukumu, si ndio? Lakini kila kitu huwa kinaenda na taratibu zake. Wajua mimi niko na familia, niko na wazazi, ni lazima niko na mzazi, I mean mamangu.
Naam.
So ni lazima nipange naye mwanzo, nimwandae, ajue ataanzia wapi, kwa sababu ni mtoto wenyewe. Nikisha kuoa ni lazima wazazi wako watahitaji mahari. Sasa siwezi kuoa tu hivi kienyeji, lazima nipange mwanzo. Swali lenye umesema naona si baya vile.
Ni sawa tu, ila venye umesema hivyo nitazingatia, ila ukinidanganya nitajileta kwenyu mwenyewe.
Kwani na kamuongo, kuna siku maybe uliniulizia kitu nikakosa kukufanyia nikakudanganya.
Hey, unaweza kuwa unanifanyia utani wewe.
Ya, achana na mambo ya utani.
Ni sawa.
Mimi sikai muongo, nakuahidi, acha niongee na mama, alafu tutaona venye tutaenda kwa wazazi wako angalau tukulete kwa boma.
Naam.
Baby, nakuahidi mimi si muongo, lakini kitu chenye nilikuwa nataka kukwambia, acha nikuongee na mama, tukishaelewana, hata kama ni kesho mimi sikatai. Mbona nikatae maamuzi yako? Si unaelewa mimi na wewe ni kitu kimoja.
Okay, ni sawa, ila nimekuahidi tu kitu kimoja, ukinidanganya nitajileta mwenyewe kwenu.
Siwezi.
Ni sawa.
Okay, sawa basi, mimi acha nipande hivi niende kwa duka, tutaongea baadaye.
Naam.
Ni sawa?
Sawa, baadaye. Naam.
Hello,
Niko poa mpenzi wangu, vipi uliko?
niambie dhahabu wa moyo wangu. Namshukuru Mungu napumua. Ehe, niambie lazizi wangu,
Siku nyingi jamani. Haya, mazuri yako, niambie.
uko mzima kabisa? Sauti inaonyesha kama uko mzima. Sauti tosha inaonyesha tu kama uko mzima bibi wangu. Ndio maana nakupenda. Yaani sikuoni lakini nahisi kama kuna smile fulani hivi nzuri sana. Na nimekumisi. Umepotelea wapi siku hizi? Uko? Sawa. Zuu mpenzi wangu jamani. Nikwambie nini zaidi ya kukumiminia sifa teletele juu ya urembo wako? Kweli sikudanganyi. Mbona nikudanganye msichana mrembo kama wewe jamani?
Nashukuru mpenzi wangu.
Wewe ni mrembo sana. Kuthibitisha hilo mpenzi wangu, yaani kadri siku zinavyozidi kuenda, urembo wako unazidi kunawiri na kung'aa kama mwezi mpevu wa siku ya 14 ambao hata mawingu anashindwa kufinika. Mbona uniamini lakini? Si ndio? Lazima nikwambie ukweli Lazizi wangu. Yaani wewe urembo wako sijui nifananishe na malkia gani hapa duniani. Sijui nikufananishe na malkia wa Yohana mpenzi wangu. Nikwambie kitu Lazizi wangu. Kweli. Yaani kiukweli kila nikiamka asubuhi kwenda kupiga mswaki bafuni, kile kioo ambacho kiko pale kwa ukuta nikitazama naiona sura yako. Yaani sijui umenichanganyia madawa gani? Yaani umeniroga, sijui naurogiwa wapi. Huu mwaka naona ukiniua. Ushaniteka tayari, ushanipoteza. Sikudanganyi bebi wangu.
Walai tena nakuapia mbele za Mungu. Yaani upendo wangu kwako ni kama moto unaochipuka kwa nyasi kavu jangwani. Wewe ndo daktari wa moyo wangu, wewe ndo tabibu wa moyo wangu. Kiukweli nakupenda sana. Wewe ni kama zawadi ya Mungu aliyonipa, na kamwe sitoikataa. Nikuahidi kitu mpenzi wangu, nakupenda, nitakupenda na nitaendelea kukupenda daima. Kweli kweli unanipenda jamani? Usije ukasema hivyo kumbe unipendi wewe. Nafurahi sana kusikia maneno yako mazuri.
Haya, sawa basi, wewe na siku njema, tutawasiliana tena baadaye.
Asante kwa upendo wako. Haya, bye. Wakati mwema. Love you too. Haya.
Mama, lakini mbona napenda kufuatilia maisha yangu? Baba alipokuwa hai, kuna siku nilifuatilia maisha yako hata kwa dakika moja. Mbona upendi nikiwa na furaha? Kwani furaha yangu ni kero kwako?
Zuu mwanangu, nina makosa gani nikijaribu kurekebisha makosa yako?
Acha kuzunguka mbuyu mama. Nimekuuliza swali, sasa nani atakayejibu mwingine? Ama swali langu limekuwa ngojera kwako? Naomba kujua mama.
Umefikia wa kunijibu hivyo mwanangu? Labda niwe si mimi nimekubeba tumboni mwangu miezi 9. Mwanangu, ni sawa, lakini ipo siku utakuja kujuta. Ipo siku utajua kwamba nilikuwa nakutakia mema. Mimi kama mama yako siwezi kuwa nakutakia mabaya, nayafanya haya yote kwa ajili ya wema wako, kwa faida yako mwanangu.
Mama, mbona sikuelewi? Unapenda kutetea sana huyu mtoto wako na si mtu ambaye anajitetea sana. Venye anakufanyia, anakujibu madharau, alafu wewe bado hutaki nimpunish. Sasa atafunzwa na nani kama sisi mimi na wewe mama? Bado ni mtoto huyu. Ukimfanyia venye unampendekeza ataharibika zaidi. Sawa, utalea mjukuu.